Mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi hiki cha Simamia Tamu. Bwana, kwa muda mrefu sana kipindi hiki hatukukifanya. Sasa leo tumesema ngoja tufanye kipindi cha Simamia Tamu. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G hapa. Naenda kwa mfanyabiashara ambaye katika soko hili la Kadunduli linalopatikana katika wilaya ya Ngara, na tena kuangalia bidhaa mbalimbali, hususan anauza nguo. Nitaenda kuangalia, huenda nikavutiwa na kitu chochote na nikakichukua hapa, na Uncle G moja kwa moja mubashara kabisa atakuonyesha ama atakuletea bila chenga hapa ni bidhaa gani nitaenda kuichukua, na pia nitazungumza naye kidogo hapa. Blaza, bro, mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani? Labda ungegeukia kule kamera. Sasa sijui mimi napandaje hapa. Naweza kupanda?
Unaweza kufanya.
Okay. Niko na blaza hapa. Unaweza kuangalia kamera kidogo? Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Daniel William wa Mkibogoe.
Ni mkazi wa wapi? Naona hapa unafanya biashara, unauza nguo za aina gani?
Nauza traka, jeans, t-shirt, sketi za wanawake na gauni za watoto.
Hii biashara una muda mrefu tangu uanze kuifanya?
Nimemaliza kama wiki 5 hivi.
Una kama wiki 5, mwezi mmoja na wiki.
Ndio.
Changamoto umeziona zozote zilizopo katika biashara hii?
Biashara inaendelea mdo mdo tu.
Hamna changamoto yoyote katika soko hili?
Hamna changamoto yoyote.
Ila mambo yanaenda.
Yanaenda kama kawaida.
Sawa, mimi nataka niangalie, labda naweza nikapata nguo itakayonipendeza nikaikubali. Na kipindi cha Simamia Tamu huwa tunawaungisha ya mali. Mtazamaji, hapo panaitwaje?
Mkadunduli.
Na huwa unatembelea masoko mbalimbali au? Okay, nisaidie basi kuangalia nguo nzuri nzuri kidogo. Hii inaweza kanifaa?
Hii inaweza kuvaa vizuri kabisa.
Hii inaweza nikachukua kwa shilingi ngapi ndugu yangu?
Hii ni 5,000 mwisho, bei ya mwisho kabisa.
5,000 au sio? Okay, ngoja mimi ninunue, nichukue, nitolee tu hapo. Itakuwa inanitosha maana ni track iko vizuri kabisa na itanitosha. Mwingine haya kabisa. Okay. Uko sawa. Uncle G hapo anaizoom kabisa. Bwana, mwendo wa track. Au sio? Hela hii hapa brother. Bwana, tunaendelea na kipindi. Labda kwenye upande wa kazi hii umesema una wiki 5. Mbali na kazi hii ulikuwa unafanya kazi nyingine yoyote?
Nilikuwa nasoma.
Ulikuwa unasoma. Kwa hiyo baada ya kuhitimu shule ukasema ujichanganye uingie kwenye biashara rasmi.
Nipate hela ya kujiendeleza shuleni.
Tena kujiendeleza shuleni. Lakini kuna vijana ambao wakishamaliza au wakishakutana na changamoto mbalimbali unakuta hataki kufanya biashara kama hizi. Labda kitu gani ambacho wewe kimekusukuma ufanye biashara kama hii?
Mimi tangia utotoni nilikuwa natafuta hela. Kwa hiyo nimemaliza shule, nilipomaliza shule nikaenda chuo. Kwa hiyo nimejitahidi nikapata mtaji, kabidi niendeleze maisha. Kwa hiyo nikipata mtaji nitaenda kusoma.
Ulikuwa unasoma chuo?
Amekuwa nasoma sekondari.
Sekondari?
Nimemaliza mwaka jana.
Kidato cha 4.
Cha 4.
Kwa hiyo sasa unatafuta upate pesa uendelee mbele.
Ndo naitafuta niendelee chuo, nimalizie kabisa nisome.
Sawa, umesema unaishi wapi?
Naishi Mkibogoe.
Sasa mimi nikushukuru sana na naamini mapambano yako utafika kwenye mafanikio yako.
Haya, asante, nashukuru.
Ongea na kijana ambaye akikutana na changamoto kidogo, au kijana ambaye hawezi kufanya biashara, hataki kujishughulisha na kaa kijiweni kupiga story tu, wewe ongea naye, unamwambia kitu gani?
Waga na washauri tu wanachekacheka, wengine wanasema kwamba eti hatuna mwelekeo wote, labda mtupe mtaji. Nikasema kwamba pambane mtapata, haina shida tu, ndio nawaambia hivyo.
Sawa, lakini wewe mtaji ni wa kwako mwenyewe.
Ni wa kwangu nijitafuta mimi mwenyewe.
Hongera sana bwana.
Asante.
Bwana mtazamaji, unasema unaitwa nani?
Naitwa Daniel William.
Nilikuwa na Dani William. Nipe change bwana brother. Mbona mtazamaji, ndo kama hivyo kipindi nisimamia Tamu, nilikuwa na Dani kutoka hapa katika soko la Mkadunduli ambalo kila siku ya Ijumaa linafanyika. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV.